Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado mambo ni mazito kwenye mitandao ya kijamii.
Yep.
Juma Lokole naona ameamua kuingia vitani na mashabiki wa upande wa pili ambao wanabisha kwamba bwana Diamond si tajiri.
Okay.
Juma Lokole ameamua kuwashambulia na sisi tunasema freshi, tutawasogezea kila kitu kinachoendelea Sasa kuna jamaa hapa anajiita P-Boy Msafi, yeye bwana amekuja na kusema kwamba utajiri hautaki maneno maneno, ni namba tu ndo zinazungumza.
kabisa.
Akasema Davido anamiliki magari ya fedha nyingi sana na ndege binafsi ambayo mara zote ndo huitumia kwa safari zake mara nyingi kutoka Nigeria kwenda USA. Anasema hahitaji kufanya booking wiki mbili kabla, alafu ndo akapande zake alafu anapanda zake na ndala. Anasema sasa msanii unaenda Zanzibar tu na tiketi 80,000 unapiga mapicha na video kibao, alafu nataka eti ubato na kina Burna Boy na wakina Wizkid kwenye pesa. Nafikiri ni kuheshimu tu list brother. Utajiri tajiri wewe ni kibongobongo, tunakukubali sana kwamba wewe ni tajiri, lakini kwa huko duniani bro, achana napo kabisa. Tulipo sisi walishatoka wao zamani sana. Anasema V8 wao wanazipanda wakienda kucheza kwenye majangwa Dubai.
Da. Watu wanaandika.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mwacheni kakaangu bwana, si anamiliki redio na TV, anaongoza kwa views wengi YouTube. Hizo private jet na Rolls Royce si mliambiwa ziko njiani, mbona mna panic sana? So huyu hapa ameongelea kama Dongo na yeye.
Dongo Kama nake ni wanaendelea kumshambulia. Eti mwacheni kakaangu jamani.
Huyu anasema kwamba hiyo TV na redio bado mwenye hisa nyingi ni mke wa Kusaga, sio yeye. Huyu ndio maana kwamba huyu ndio maana Ommy Dimpoz alisemaga kuna wasanii janja janja sana, alafu bahati mbaya siku hizi wabongo tumesanuka, yani hawadanganyiki kabisa. Anasema wala wadanganywe kiboyaboya kama zamani. Zamani alikuwa anawaokota sana, lakini siku hizi
wameshaamka watu. Watu wana mambo.
Huyu hapa anasema kwamba private jet ya Davido ni milioni 27 na utajiri wa Diamond ni milioni 5. Yani bado analalamika tu. Anasema turudi kwenye asili, kwamba turudi kwenye asili. Watu wa Kigoma ni wabishi sana jamani. Kwamba ile private jet ya Davido Ni dola milioni 27.
milioni ishirini dola milioni. Okay.
Lakini utajiri wa Mondi ni dola milioni 5.
Milioni tano.
Eti bado analalamika. Jamani, turudi kwenye asili, watu wa Kigoma ni Juma Lokole bwana kupitia akaunti yake Instagram, yeye akaja akamjibu huyu P-Boy Msafi kwa kuposti picha ambayo inamuonesha Diamond akiwa na Mo Dewji, alafu akaja akaandika kwamba basi mtuaminishe kama Mo Dewji pia sio bilionea, maana hata yeye hana private jet.
wabishi sana.
Anasema akienda Zanzibar lazima akate tiketi ya 80,000 hiyo hiyo. Hebu Watanzania acheni ushamba bwana. Huyo ni Juma Lokole.
Okay.
Anasema utajiri sio lazima uwe na private jet au magari. Utajiri ni investment. Pumbavu zenu nyie viraza. Anasema mmepata mwaho mashangingi nyie.
Tari sana. Kwa maana hapa ni timu. Kila mtu anamtetea bosi wake. Kwamba mbona Mo Dewji hana private jet na hakuna nani asiyemjua kwamba Mo ni tajiri.
Huyu hapa anasema kwamba tajiri siku zote waga asemagi, anasemwa na watu, msituchoshe. Ukiona tajiri anajitaja basi hajiamini, analazimisha watu wamwamini. Anasema mwenye haki hajiteteagi sana, haki yake ndio inamtetea. Hope umenielewa hapo Juma Lokole.
Watu wana mambo, wana madini kwamba sawa, lakini tajiri hajitaji.
Huyu anasema kwamba wewe usifananishe Mo Dewji na vitu vya ajabu ajabu. Mo ni bilionea, Diamond ni shilingionea. Hivyo ni vitu viwili tofauti brother.
Shilingionea si ni pesa ya Kitanzania? Jamani.
Yasa kwamba kwa shida ni nini Juma Lokole kutajwa na Forbes ili mtukimbize kitaa dadeki amtajwi pumbavu nyie.
Mke pembeni. Okay.
Huyu hapa kaja akasema sasa, kama sio utajiri mbona akienda South Africa mnapiga picha kwamba sasa kama sio utajiri Mbona mkienda South Africa mnapiga picha kwenye jeti za watu alafu mnasema ni za kwenu? Kwendra we naye ni mpumbavu tu, kazi yako ni mbea, ndio maana ndoa yako imekushinda. Kazi kuongea wanaume wenzako, na Diamond lazima uzae naye mwaka huu uchao kwa uchao wako.
Kwani ndo kuna nani nimeona akasema kwamba Diamond ulimuona wapi alisema kwamba nimenunua ndege? Watu walijiongeza, mlijiongeza nyinyi wenyewe alafu mnasema kwamba Diamond amenunua ndege wapi? Wapi alinunua ndege?
Huyu hapa anasema kwamba utajiri hauangalii magari tu na jeti. Mfano Wasafi Media unahisi ina thamani ya dola ngapi? Kwa ukadiria si chini ya dola milioni 20. Anasema ukizingatia ndio media inayofuatiliwa zaidi Tanzania kuanzia YouTube, Instagram, redio imesambaa mikoa mingi sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Diamond nishakutana naye kwenye kidege cha anasema kwenye kidege tulikuwa tunaelekea wapi? Takei tena amekaa kwenye economy. Jamani, hizi sifa za kusema na hela ziache kabisa. So huyu anasema alikutana na Diamond kwenye ndege ambayo alikuwa amepanda anaelekea Takei huko. Anasema kwamba anasemaje? Anasemaje huyu? Anasema kwamba mimi namuelewa sana Diamond kama investor. Baada ya muda mtagundua anaweza wapita hao wote, maana Diamond anawekeza sana. Hahitaji Ferrari japo anaweza kununua, ila kibiashara itamgharimu sana. Alafu Davido ndege sio yake, ni ya baba yake. Anasema hilo jarida ni fake news. Anasema mtu wa maono ataona Mondi in time atakuwa mbali sana. Alafu Nigeria sheria zao za bandari si kama za Bongo ambayo unapigwa taksi kubwa kama gari si jipya.
Sawa sawa.
Huyu anasema kwamba kwa hiyo analazimisha Forbes wawe chawa zake. Anasema kwamba anataka kuwafanya Forbes wawe kama kina Juma Lokole. Kitu ambacho hamna.
Hakiwezekani.
Sasa kwamba na manguo ya jeje na meno ya dhahabu, anataka utajiri, hela yake ya mboga mboga, hana hela, atupishe huku kenge huyo.
Kwa maana yake na yale nguo za jiji anataka zipigie kwenye sabu. Watu bana.
Sasa kwamba tukiwaambia Mondi ndo anamiliki Insta ya Bongo amwamini, akiamua kucheza na akili zenu ndani ya dakika moja tu, hatumii nguvu, basi topic inakuwa ni yeye. Wiki nzima mtahaha na yeye, alafu mwenyewe anajifungia chumbani akiendelea na mishe zake taratibu.
Alafu ameshachafua hali ya hewa. Ana enjoy yeye huko.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitokaa tunapita nazo daily.